Kama nilivyosema, kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba pesa yote hii tuliyojengea jengo hili imetoka serikali kuu. Kwa hiyo inaonyesha dhamira ya Rais kuboresha ofisi zake katika wilaya na katika halmashauri. Sasa uwepo wa jengo hili kwanza unaongeza mandhari nzuri kwa wilaya na halmashauri. Na tukiwa na majengo mazuri haya yanakuwa kivutio kwanza kwa watumishi wenyewe. Mwanzoni tulikuwa tumeanza na ofisi ambazo zilikuwa ni ndogo na hazitoshelezi kwa watumishi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi kwa kubanana, wakati mwingine kuna na kelele kwa sababu chumba kimeshakuwa na watu wengi. Kwa maana hiyo ufanisi unaweza kupungua. Sasa kwa kuwa na jengo hili ambalo kimsingi ni jengo lenye hadhi na vyumba vya kutosha kwa ukubwa wa kutosha, kwa hiyo watumishi watafanya kazi katika mazingira bora. Na wanafanya katika mazingira bora watakuwa na utulivu, na kwa hiyo wananchi mbalimbali wenye shida mbalimbali wanaokuja kupata huduma kwenye halmashauri watahudumiwa vizuri na kwa kiwango cha hali ya juu.
Kwa maana ya kwamba halmashauri ya wilaya ya WANGING'OMBE wakati inaanza mwaka 2013 ilianzia katika majengo ambayo kidogo yalikuwa ni majengo machache, lakini majengo ambayo yalikuwa yanamilikiwa na kanisa la Roman Catholic, na tunamshukuru sana askofu wa wakati ule na hayati Alfred Marumo kwa sababu alifanya kazi kubwa ya kutupokea kipindi ambacho tulikuwa hatuna ofisi kabisa, kwa maana ya kwamba mazingira haya hayakuwa na jengo lolote la serikali. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta sasa, baada ya waheshimiwa madiwani kukubaliana kwamba makao makuu yatakuwa ni Igwachanya, wao kanisa la Roman Catholic walitupokea, na walipotupokea tumefanya kazi pale kwa kipindi kirefu, kwa sababu tuliingia mwaka 2013 tumekwenda mpaka mwaka 2016 wakati tunahamia kwenye majengo haya tukiwa tunatokea pale. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila tusipowashukuru Roman Catholic kwa kazi kubwa ambayo walifanya ya kutupokea na kuingia katika historia ya uanzishwaji wa halmashauri hii. Kuhamia sasa kwenye majengo haya mengine ambayo tulijenga ofisi zile kwa awamu ya kwanza, bado changamoto ya uhaba wa ofisi ilikuwepo. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna ofisi ambazo walikuwa na idara mbili mpaka tatu zinaweza zikafanya kazi pamoja. Na ilikuwa ni lazima tufanye vile kwa sababu tayari Roman Catholic walikuwa na mipango yao ya kuendeleza lile eneo kuwa chuo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tujenge jengo ambalo ni la kuanzia, ndio lile ambalo mnaliona, lakini baadaye serikali iliendelea kutuletea fedha kwa ajili ya kujenga jengo hili la utawala awamu ya pili ambalo sasa limekuwa na miundombinu mingi zaidi, na kimsingi tuna ukumbi wa kisasa kama mlivyouona na ofisi za kujitosheleza. Jengo hili nafikiri taarifa mmeisikia kwamba contract yake ilikuwa ni bilioni 2.7 na tumekamilisha kwa kiwango hicho. Kuna fedha kidogo ambazo zimebakia ambazo pia na zenyewe serikali kupitia bajeti ya 21/22 imeshatutengea ambazo tutaweza kuzilipa kwa National Housing kama ambavyo mkataba unaelekeza. Kwa hiyo kwa ujumla ukamilishaji wa jengo hili umeondoa sasa ile changamoto ambayo ilikuwepo. Na kimsingi kama alivyozungumza mgeni wetu rasmi katibu tawala wa wilaya kwamba umeleta morali kubwa sana kwa watumishi. Sasa hivi ofisi zinatosha. Hata mkipata nafasi ya kuingia mtaona unakuta kuna ofisi ya mkuu wa idara, kuna ofisi za wasaidizi ambazo na zenyewe zinajitosheleza kwa maana ya kwamba zinakuwa hazina nafasi ya kubanana. Kwa hiyo hilo pekee linaleta morali. Na mazingira pia yamebadilika. Igwachanya ya mwaka 2013 wakati halmashauri inaanza na ya sasa zipo tofauti sana ukiangalia kwa muonekano, kwa sababu kipindi kile hata wageni waliokuwa wanakuja wakati mwingine walikuwa wanaweza kuuliza tu kwamba mbona inaonekana majengo makubwa hamna. Jengo ambalo lilikuwa linaonekana kidogo lina unafuu lilikuwa ni jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini sasa hivi kuna jengo hili la halmashauri na kuna majengo mengine ambayo serikali imeendelea kuyajenga. Kwa hiyo mimi niseme tu kipekee tunaishukuru sana serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Maanake mradi huu tunaozungumza ni moja tu ya miradi mikubwa ambayo imeendelea kutekelezwa ndani ya wilaya yetu. Huu ni mkubwa kwa maana ya jengo la utawala. Lakini ipo miradi mingine, kuna hospitali ya wilaya inajengwa, kuna vituo vya afya vinajengwa, kuna vitu vingi. Na fedha zimekuwa zinaendelea kuja nyingi sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na tumeendelea kuona tu kwamba kutokana na sasa kuendelea kupokea fedha hizi za miradi, changamoto nyingi za wananchi zinaendelea kupungua. Kuna vitu vingi vinavyoendelea kutokea huko na kwamba wananchi wanaendelea kujisikia vizuri na kuona kwamba serikali yao inawajali, ikiwa ni pamoja na mazingira haya sasa ya kufanyia kazi. Kwa sababu sasa hivi mtu akija hata anaweza akapata mahali pa kukaa, akapumzika, anasubiri huduma. Hatujafanikiwa bado kukamilisha issue ya furniture, lakini tunajua ni kitu ambacho kipo kwenye budget na kama nilivyosema kwamba serikali imetutengea fedha. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba tunapoanza kutekeleza bajeti ya 21/22 Tuna package tayari kwa ajili ya kununua furniture za ukumbi, lakini pia furniture za ofisi zote. Na tutakapokuwa tumekamilisha hiyo, ina maana hata yale maeneo ya mapokezi utakuta tuko na furniture ambazo zitakuwa zinasubiri. Mwananchi amekuja anataka kupata huduma, atapata mahali pazuri pa kupumzika wakati anasubiri kuhudumiwa. Kama mnavyoona, kazi za ujenzi zinahusisha watu wengi. Alikuwepo mkandarasi kama National Housing, lakini pia alikuwepo TBA kama mshauri, mhandisi mshauri. Lakini hawa pekee yao hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ya za kusaidia zile kazi ndogo ndogo. Lakini pia kuna local suppliers ambao tumekuwa tunafanya nao kazi, walikuwa wanafanya nao kazi hawa. Kuna baadhi ya simenti zimechukuliwa katika maeneo ya jirani hapa kwa maana ya wananchi wafanyabiashara wa Igwachanya. Lakini pia kuna baadhi ya tofali zilikuwa zinachukuliwa hapa na baadhi ya vifaa vingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuka quantify, tukapima kiuhalisia kwamba wamenufaika kwa kiwango gani, lakini nafahamu kwamba wamenufaika kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza hapa. Lakini pia hata kina mama waliokuwa wanapika vyakula kwa ajili ya mafundi hapa, ilikuwa ni ajira tosha. Waliokuwa na supply maji wakati mwingine na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Kwa niaba ya madiwani, kwanza tumeipokea jengo hili kwa furaha kubwa sana, na kwa sababu tulikuwa na hamu kubwa sana ya kutumia jengo hili kulingana na hadhi yake ya ukumbi wa mikutano. Ukumbi tuliokuwa tunatumia ulikuwa ni mdogo, ulikuwa hauna hadhi kwa kweli, ilikuwa ni kama chumba, lakini kwa sasa tunajisikia tuna hadhi ya madiwani na tunastahili kuwa madiwani hasa katikati ya halmashauri ya Wanging'ombe.
Naitwa Engineer Eliud Bright Masawe na pia hapa nimekuja kama mwakilishi wa meneja wa mkoa Wakala wa Majengo Tanzania. Sisi katika mradi huu tumeshiriki kama wahandisi mshauri, wahandisi washauri ambao tumeshirikiana na makao makuu pia kushauri katika huu mradi hadi hapa ulipofikia. Na tumeshirikiana vizuri na NHC, yani Shirika la Nyumba la Taifa, katika kutekeleza huu mradi. Yaani sisi tulifanya kazi zote za kudesign na kusimamia kazi site. Na pili, tunapenda kumshukuru mshtiri wetu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Wanging'ombe. Tunapenda kumshukuru kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kuweza kusimamia mradi wake hadi sasa hivi umekamilika na kama mlivyouona. Na pia tunapenda kumuomba kwa nafasi nyingine anaweza akatupa tusimamie kazi zake nyingine.
Shirika la Nyumba la Taifa, mimi naitwa Ramadhani Macha, meneja National Housing mkoa wa Mbeya, nikisimamia mkoa wa Songwe na mkoa wa Njombe.
Anza na majina tafadhali.
Katika utekelezaji wa mradi huu, tumetengeneza mradi huu kwa weledi, ukizingatia kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi daraja la kwanza. Kabla ujenzi huu kuanza, Shirika la Nyumba lilihakikisha kwamba mainjinia, matechnician, mafundi na watu wengine wote ambao wanahitajika kwenye mradi walikuwepo kwenye eneo la mradi kwa ajili ya utekelezaji wake. Na kazi hii ilianza kwa uangalizi maalum wa kupitia mhandisi mshauri ambaye ni TBA. Kazi ilifanyika vizuri kwa hatua zote mpaka hapo tulipofikia sasa hivi kukabidhi jengo hili. Imechukua muda kidogo kutokana na changamoto mbalimbali. Wakati mhandisi Shirika la Nyumba Taifa anatoa taarifa yake, alieleza kulikuwa na changamoto. Wakati tunaanza mradi huu, barabara hii ya kufika kwenye eneo hili hapa ilikuwa haijawekwa lami. Na pia wakati mradi huu unaanza, baadhi ya mafundi walikuwa hawawezi kupatikana katika wilaya hii ya Wanging'ombe. Kwa hiyo walazimika kupatikana kwenye mikoa mingine kama Mbeya, Morogoro na hata Dar es Salaam. Kwa sababu hizi zilisababisha kwamba umalizikaji wa jengo hili ukachelewa kidogo. Lakini kuchelewa kwake ilikuwa ni kwa sababu ambazo zilikuwa zinakubalika na mshitiri na pia mhandisi mshauri.